بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444, katika darsa ya Akhsar al-Mukhtasarat ambao tumechagua kusoma kitabu as-Siyam katika Akhsar al-Mukhtasarat لابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: يلزم كل مسلم مكلف قادر برؤية الهلال ولو من عدل أو بإكمال شعبان أو وجود مانع من رؤيته ليلة 30 منه كغيم وجبل وغيرهما، وإن رؤي نهارا فهو للمقبلة. قوله رحمه الله تعالى برؤية الهلال ولو من عدل أو بإكمال شعبان أو وجود مانع من رؤيته ليلة 30 منه كغيم وجبل وغيرهما. مصنف أو mwandishi hapa azungumzia masala ya ma yathbutu bihi dukhul shahri Ramadhan, kile ambacho kikipatikana basi umeingia tayari mwezi wa Ramadhan, kile kinachothibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Na kulingana na maneno ya musannif rahimahullah haya aliyoyataja, kisha nitaeleza zaidi, ni kama asema yajibu somu shahri Ramadhan bi ahadi thalathati umur, ni wajib kufunga mwezi wa Ramadhani kwa mojawapo katika mambo matatu. Na hivi ndivyo ilivyo katika madhhab ya Hanabila. Awalan, jambo la kwanza, ru'yatul hilali laylan. Ni hapa akasema bi ru'yatil hilali, kuona mwezi muandamo usiku ule wa kuamkia tarehe 1 ya Ramadhani. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, sumu liru'yatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Kisha akasema walau min adlin, hata ikiwa kule kuonekana kwa mwezi utaonekana na mtu mmoja mwadilifu atosheleze. Bimaana yakfi fi ithbati ar-ru'yati an yashhada bidhalika adlun wahidun, atosheleza katika kuthibitisha kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Ramadhani, awe atashuhudia juu ya hilo mtu mmoja mwadilifu. Na hii ina dalili ni hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Taraa an-nasu al-hilala, na watu waliutizama mwezi. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mimi nimeuona mwezi, yani yeye peke yake ameuona mwezi. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muono wa Ibn Umar, mtu mmoja peke yake, na akaamrisha masahaba wafunge. Na wajhu dalala hapa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iktafa bi shahadati Ibn Umar wahdahu liyuthbita dukhul ash-shahr au liyuthbita dukhul ash-shahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuona hapa ametosheleka na sahaba Ibn Umar peke yake katika kuthibitisha kuingia kwa mwezi. Wa min al-adillati kadhalika حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت الهلال. كذلك katika dalili alikuja bwana mmoja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi nimeuona mwezi. Faqala atashhadu an la ilaha illa Allah, je washuhudia la ilaha illa Allah? Qala na'am, bwana akasema ndio. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je washuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am, bwana akasema ndio. Qala fa'adhim fi an-nas ya Bilal an yasumu ghadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Bilal awatangazie watu kuwa kesho wafunge kwa shahada ya huyu bwana mmoja bidui. Lakini hapa yatakatufahamu awe muadilifu, awe ni muadilifu. Na leo waliyadhu billah, maa alasaf, wametokea watu huenda wakasema uongo katika kulazimisha kuwa mwezi umeonekana, na wengine sijua kwa nini wafanye hivyo. Lakini mtu mpaka mwisho aulizwa ule mwezi wewe uliuona upande gani? Na bila shaka mwezi unaonekana upande wa mashariki ukiwa waandama. Kuna mmoja akasema mmeuona upande wa afwan, unaonekana upande wa magharibi. Akasema mmeuona upande wa mashariki mimi. Nakumbuka nafikiri mwaka jana, nafikiri mwaka gani, kadhi amuuliza umeuona upande gani? Akasema mmeuona upande wa mashariki, bali kusema umeuona upande wa magharibi. Una hakika upande wa qibla? Jazakallah khair. Kumbusha sema naona upande wa kibla, yani waelekea kibla, yani hata si magharibi, kumbe ameona waelekea north, yani kaskazini. Sasa mambo kama haya yatokea yaonyesha wazi kwa yule mtu hata afahamu kile anachokizungumza. Kwa sharti hapa ni awe mmoja muadilifu, anayejielewa na muadilifu, si fasik. Kwa akitangaza mmoja, akijieleza mmoja tu kwa kiongozi kwa ameuona mwezi, yatosheleza, sio lazima wawe wawili au watatu au wanne, mmoja tu yatosheleza. Kwa hii ni njia ya kwanza ya kuthibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhani bi ru'yati al-hilal. Njia ya pili, itmamu Sha'ban 30 yawman. Ndio hapa mwandishi akasema bi ru'yati al-hilali walau min 'adlin au bi ikmali Sha'ban, kwa kutimiza Sha'bani siku 30, sababu mwezi hauwezi kuwa na siku 31. Itmamu Sha'ban 30 yawman fi hali adami ru'yati al-hilal lailata 30, ikiwa tukuona mwezi katika usiku wa kuamkia 30 ya Sha'ban, katika hali kama hii itakuwa ni wenye kutimiza Sha'ban. Na hapa tumekuwa na yaqini kuwa tayari mwezi wa Ramadhani umeingia kwa kukamilisha Sha'bani 30. Imeeleweka njia ya pili.
Sasa kuna hili la tatu hapa, akasema hapa mwandishi, au wujudi mani'in min ru'yatihi lailata 30 minhu, au kukatokea kizuizi cha kutouona ule mwezi katika usiku wa kuamkia 30 Shaaban, kaghaimin, kama kukatokea mawingu, wa jabalin au jabali likawazuia watu wasione, wa ghairihima, na mengineo katika yale ambayo hutokea watu wasiuone mwezi. Bimaana idha hala duna mar'a alhilal hailun kalghaimi au alghubar wajaba sawmu dhalika alyawm ihtiyatan. Ikiwa itatokea kwa mfano kizuizi kikazuia pasi na kuuona mwezi, kwa mfano kukawa na mawingu au vumbi, basi katika hali kama hii ni wajibu kufunga ile siku kwa ajili ya kuchunga isije ikawa ni Ramadhani au la. Fa in tabayyana annahu awwalu ayami Ramadhan ajzaa man samahu, ikiwa itabainika kuwa ni tarehe moja ya Ramadhani itakuwa ishamtosheleza yule aliyefunga. Na dalili walioitumia katika hili Hanabila ni hadithi katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mkiuona mwezi wa Ramadhani fungeni, na mkiuona tena mwezi wa kutoka kwa Ramadhani, bimaana wa kuandama kwa Shawwal, basi kuleni. Fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Sasa hapa kwenye kukiwa na kiwingu, faqduru lahu, wa maana alqadr huna at-tadyiq, udhikini ule mwezi, ay fadhayiqu Sha'ban waj'aluhu 29 yawman, ndio walivyoeleza hadithi wao. Ile Ramadhani, ile Sha'bani muidhiki, muifanye siku ngapi? 29 badala ya 30. Na hili pia wakathibitisha kuwa mpokezi wa hadithi hii ni sahaba Ibn Umar, wa hadha huwa fi'luhu radiyallahu anhuma, na alikuwa akifanya hivi radiyallahu anhuma. Faqad kana idha madha min Sha'ban 29, alikuwa Ibn Umar zikipita siku za Sha'ban 29, yab'athu man yanzur fa in ru'ya fadhaka wa in lam yura wa lam yahud duna manzarihi sahab, ikiwa ule mwezi haukuonekana na hakuna kiwingu wala chochote, wala qatar, hakuna mvua, asbaha muftiran, ataamka asubuhi akiwa yuwala, ajua ni siku ya ngapi? 30. Wa in hala duna mandharihi sahab, na ikiwa kutakuwa kuna kiwingu hawezi kuuona ule mwezi, au qatar au kaona mvua, asbaha saiman, huamkia asubuhi ile akiwa amefunga. Ibn Umar. Mpo vizuri hapa. Kwa Hanabila wakaichukua hii hadithi ni dalili ya kufunga siku ambayo sisi, najua hapa wengine wachanganyikiwa, lakini si hii ndio yomu shaki, nasema nitaeleza. Hii ndio madhhabi ya Hanabila. Sasa ametaja hapa mwandishi hapa ametaja akasema, au wujudi mani'in min ru'yatihi lailata 30 minhu kaghaimin wa jabalin wa ghairihi. Kwa katika madhhabi ya Hanabila njia za kuthibiti mwezi ni ngapi? Tatu. Mbili hatuna shida nazo, zile za mwanzo hizi mbili hatuna shida nazo. Hii ya tatu sasa, hii ina maelezo. Hii kauli aliyoitaja hapa Ibn Balban rahimahullahu ta'ala ni kauli katika madhhab ya Hanabila, lakini kuna riwaya nyingine ya madhhab ya Hanabila ambayo haiendi katika kuwajibisha kufunga, bali wasema inna siyamahu jaiz fala huwa muharramun wala wajib, si haramu wala si wajib. Bimaana mtu akitaka atafunga, akitaka atawacha. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa riwayatun ukhra Kuna riwaya nyingine hurmatu siyamihi, wasema ni haramu kufunga siku ile. Hizi zote ni madhhabi ya Hanabila, zote ni riwaya katika madhhabi ya Hanabila. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wale waliosema kuwa ni haramu kufunga wakastadili na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30, ikiwa kutakuwa na kiwingu basi kamilisheni siku za Shaabani 30. Wal amru lilwujub, na amri asli yake katika sheria ni wajibu kuifuata. Fa idha wajaba al-ikmalu haruma siyamu dhalika al-yawm, ikiwa ni wajibu kukamilisha basi maana yake ni haramu kufunga siku kama ile. ولحديث عمار بن ياسر رضي الله عنهما من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. Mwenye kufunga ile siku ambayo ni ya shaka, bimaana hatujui ni 30 Shaabani ama ni tarehe 1 Ramadhani, mwenye kufunga siku ile atakuwa amemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha al-yawm mashkukun fi kaunihi min Ramadhan lihailulati al-ghaimi au al-ghubar, na hii ni siku ambayo tunashaka nayo sababu kuna kiwingu, hatujui ni Ramadhani mosi ama ni Shaabani 30. وهي اختيار ابن باز وابن عثيمين. Na hili ndio chaguo la Sheikh Ibn Baz, na Sheikh Ibn Baz ni katika Hanabila aslan, na Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika rahmatullahi alayhim. طيب, hapa tuondoka kwa لعل القول الراجح والله تعالى أعلم, huenda ikawa kauli yenye nguvu wallahu ta'ala a'lam ni kuwa mwezi wa Ramadhani huthubutu kwa njia mbili peke yake, imma kwa kuuona mwezi au kwa kukamilisha Shaaban 30. Ama kufunga siku ya shaka wallahu a'lam ni haram, kwa hadithi Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma aliposema man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri imeeleweka. Kwa tumeeleza kwa sababu ya mwandishi ameeleza hapa, hii ndiyo madhhabi ya Hanabila, lakini hii ndiyo kauli ambayo huenda ikawa ni sahih, wallahu ta'ala a'lam. Qawluhu wa in ru'iya naharan fahuwa lilmuqbilati, hapa kuna masala. Mwezi ukionekana mchana, bimaana kabla ya jua kutua, tusema leo ni siku ya 29 ya Shaaban, sawa. Kwa hiyo tuanze kufanya nini? Kuangalia mwezi. Mara baada al-asr tuona mwezi ule pale, baada al-asr, si baada al-maghrib, baada al-asr. Ikifika maghrib ule mwezi ushafanya nini? Ushapotea. Maghrib hatuuoni ule mwezi. Hukumu yake ni nini hapa? Kwa maana ru'yat al-hilal التي يترتب عليها دخول الشهر هو أن تغرب الشمس ويبقى الهلال في السماء. Maana ya kuona mwezi, kule kuona ambako kwaingiliwa na mwezi wa Ramadhani ni kuwa lile jua litue na ule mwezi uko juu tuuona. Yani bimaana waonekana ule mwezi baada ya kutua kwa jua, magharibi imeingia, ule mwezi uonekana. Ule ndio mwezi unaothibitisha kuwa kesho ni Ramadhani. Fa in gharaba alhilalu qabla ash-shams, lakini kwa mfano ikatokea kuwa ule mwezi mwandamo ukazama kabla ya nini? Kabla ya jua kuzama, bimaana umeonekana wakati wa mchana. Lam yuhkam bidukhuli ash-shahr, hapa haitahukumiwa kuwa mwezi umeingia. Fa idha ru'iya al-hilal fi as-samaa naharan fala yadullu ala anna ash-shahra qad dakhala fi al-laylati al-madiya. Ieleweke. Kwa mfano mwezi ukaonekana mchana, haimaanishi kuwa jana yake ule mwezi ulikuwa ushazaliwa, kwa hivyo leo ni Ramadhani.
Haimaanishi hivyo. Umeelewa vizuri? Sababu kwa mfano tumeuona mwezi mchana wa tarehe 29. Sawa, tumeona mwezi. Sisi tuna hakika kuwa jana yake ilikuwa ni tarehe ngapi? 28. Kwa hivyo itakuwaje leo Ramadhani? Si Ramadhani. Kwa hivyo hii si dalili ya kuwa Ramadhani imeingia jana. Mwezi kuonekana mchana si dalili ya kuwa usiku uliopita ulikuwa ni usiku wa Ramadhani. Wala pia haijakuwa dalili ya kuwa kesho nini? Kesho ni Ramadhani. Naelewa vizuri? Mpaka ule mwezi uonekane baada ya kutua kwa jua. Ama mwezi ukitua kisha ndiyo jua likatua baada yake, basi hapo bado mwezi wa Ramadhani haujaingia. Bimaana kwa lugha ya kwetu wasema bado mwezi haujafanya nini? Haujazaliwa. Na hili wakati mwingine latokea watu wakaambiwa kuwa mwezi leo utaonekana lakini kabla ya kutua kwa jua, maana yake bado haijaingia Ramadhani. Tayib, tumeuona mwezi mchana, tushakubali kuwa haimaanishi kuwa usiku uliopita ulikuwa ni usiku wa Ramadhani, lakini tusema bal yahtamilu an yakuna lillailati almuqbila, bali kuna ihtimal kuwa huu mwezi ulionekana huenda ikawa ni wa usiku unaokuja, yani maana labda kesho ndio itakuwa nini? Ramadhani. Wadhālika idha gharabat ash-shams qabla al-hilal, kwa sharti ikiwa jua litatua kabla ya mwezi. Ama mwezi ukitua kabla ya jua, bado jua liko, mwezi ukapotea, kisha jua lilipotua hatuoni mwezi, bado haijaingia Ramadhani. Kwa hivyo laysa hadha bilazim, faqad yura alhilal naharan sabiqan ash-shams nahwa al-ghurub fayaghibu qablaha fala yakunu lillailati almuqbila. Kwa hivyo si lazima iwe ule mwezi ukionekana mchana basi huu ni wa usiku wa kesho, yani wa kesho kwa Ramadhani ishaingia. La, itategemea, tutaangalia ule mwezi. Je, ni kipi kitakachotua mwanzo, ni jua ama ni mwezi? Ikiwa jua litatua mwanzo itakuwa tayari Ramadhani fanya nini? Imeingia. Ikiwa mwezi utatua mwanzo kabla ya jua, bado Ramadhani haijaingia. Mmeelewa masala? Tayeb, hii ndio maana wa in ru'ya naharan fahuwa lilmuqbila. Lakini tusema pia si lazima iwe lilmuqbila, itategemea ikiwa ule mwezi utatua kabla ya kutua kwa jua, basi si wa kesho, si wa kuzaliwa kwa mwezi wa Ramadhani. Ama ikiwa jua litatua mwanzo kisha ndiyo mwezi ufuate, basi itakuwa tayari Ramadhani ishafanya nini? Ishaingia. Mpaka hapa tumeelewana? Qawluhu qala wa in sara ahlan liwujubihi fi athnaihi au qadima musafirun muftiran au tahurat haidun amsaku wa qadaw. آية. إذا وجب الصوم أثناء النهار، صوم ikiwajibika kwa Muislamu katikati ya mchana, lazima man wajaba alayhi al-imsak. Hapa italazimu kwa yule aliyewajibika kufunga ajizuie na kula na kunywa na kila kinachofuturisha. Lianna hadha al-yawm ma'murun bisiyamihi, sababu hii siku imeamrishwa watu kufunga. Kwa mfano ili nieleweke, mtoto hajabaleghe, bimaana haijakuwa wajibu kwake kufanya nini? Kufunga. Kisha katikati ya mchana akabaleghe katikati ya mchana. Sasa imekuwa wajibu kwake yeye kufunga, lakini ule wajibu umekuja athna ile an-nahar, katikati ya mchana ule wajibu mwingi. Au msafiri akaingia kwao wakati wa dhuhuri, na huku alikuwa na ruhusa ya kula, si ndio? Amekula, ameshiba ile breakfast yake vizuri kabisa kama juu ya ndege. Akija akiingia kwao hivi bado mchana haujaisha. Kwa ameingia katika wakati ambao sasa ni wajibu kwake kufanya nini?
Kufunga. Umeelewa nafikiri? Taib, au mwanamke ametahirika kutokamana na ada yake ya mwezi, alikuwa katika hali ya ada yake ya mwezi, katikati ya mchana katahirika, kwa kumebakia sehemu katika ile siku ambayo ni wajibu kwake kufanya nini? Kufunga. Umeelewa mpaka hapa? Mfano mwingine pia, amelala akijua kuwa kesho si Ramadhani, asubuhi akaamka akala akijua si nini, si Ramadhani, kisha akasikia kumbe ulipolala ule mwezi ulitangazwa, kuna mahali fulani umeonekana na kiongozi ametangaza ule mwezi umeonekana, ameshakula. Sasa kuanzia hapa ishawajibika yeye kufanya nini? Kufunga. Umeelewa hii masala? Tayib. Kwa hivyo ikiwajibika somo katikati ya mchana, italazimu kwa kila ambaye ni wajibu juu yake kufunga kujizuia kutokamana na nini? Na vinavyofuturisha, kwa sababu ile siku ameamrishwa kuifunga. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء. Mtume صلى الله عليه وسلم alimtuma bwana mmoja anadi katika siku ya Ashura, inna man akala falyutim au falyasum wa man lam yakul fala yakul. Na hii hadith katika Bukhari na Muslim, ambao ni mwanzo wa kufaradhisha somo. Mwanzo ilifaradhishwa siku ya nini? Ya Ashura peke yake. Ukienda ukisoma tarehe ya kufaradhishwa somo, mwanzo ilianza somo ilikuwa yafungwa siku moja peke yake kwa mwaka, siku ya Ashura. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mwenye kunadi kuwa yule ambaye ashakula asubuhi basi ajizuie akamilishe ile siku afunge, na ambaye hajala basi asile afunge siku hiyo. Na wajhu dalala hapa annahu lamma wajaba as-sawm amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-jami' bil-imsak hatta man akala. Ilipowajibika somo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wote wajizuie, hata wale waliokula pia akawaambia wajizuie. Lakini hapa kuna masala sasa. Je, aliyejizuia ni wajibu juu yake kuilipa ile siku ama itamtosheleza kule kujizuia sehemu katika ile siku? Hapa ndio masala muhimu sana. Katika madhhabi ya Hanabila wao wasema wayajibu kadhalika ala aljami' an yaqdi hadha al-yawm, ni wajibu juu yao wote hao hii siku wao watafanya nini? Watailipa. Li'annahu lam yasum kamil al-yawm bin-niyya, kwa sababu hawajaifunga ile siku nzima kwa nia. Lau kama wangelikuwa wanaifunga ile siku nzima kwa nia basi ingelikuwa sawa, lakini hawajaifunga, pengine amefunga katikati ya mchana au ashakula asubuhi ndio aanza kufunga. Hii ni riwaya katika madhhab ya Hanabila. Na riwaya al-ukhra fi al-madhhab annahu yajibu alayhim annahu la yajibu alayhim al-qada. Na riwaya nyingine katika madhhab ya Hanabila wao wasema kuwa sio wajib juu yao kulipa, bali al-imsak faqat, watajizuia tu yatosheleza. Kwa nini? Wasema li anna sabab al-wujub lam yujad illa athna an-nahar fala yukhatabuna bis-siyam qablahu, kwa sababu ya kumwajibishia yule mtu kufunga haikupatikana mchana mzima, imepatikana kuanzia pale ilipopatikana. Kwa hivyo hawa walikuwa hawajawajibishiwa wao kufunga kabla ya hapo. Uwajibu wa kufunga umekuja katikati ya mchana, kwa hiyo yatosheleza kufunga ile sehemu ya ule mchana kuanzia pale alipowajibikiwa kufunga. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Hii ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na hii kaul ameinusuru sana Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah ta'ala, bali akazungumza maneno makali sana katika hili. Vipi utamwambia mtu usile kisha umwambie lipa? Kuna faida gani ya yeye kutokula? Sio mafahamu.
Apata faida gani yeye ya kujizuia kutokula na kunywa, kisha waje wamwambia baada ya Ramadhani utalipa, na ushamwambia jizuie kula na kunywa? Na akasema lau kama ingelikuwa ni wajibu wao kulipa ile siku, la nuqila dhalika ilaina, ingenukuliwa kutoka kwa masahaba kwetu sisi. Sisi kwa Ashura Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wale waliokula wajizuie, ingekuja pia wakasema nini? Tukaambiwa tulipe ile siku. Kisha akatoa aya, wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Lingetajwa hili. Kwa ikiwa ni kula basi na ale. Taib, katika haya masala sitaki niingie sana, itakwenda parefu sana. Nishawahi kuyazungumza nafikiri kwa kirefu haya masala, lakini zaidi hapa yaingia kwa yule ambaye hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani mpaka katikati ya mchana wa Ramadhani. Ama mwanamke ambaye yuko katika haidh, asubuhi amekula amemaliza akatahirika wakati wa dhuhuri, kwa nini ambaye ajizuie kisha asifunge? La, huyo atailipa ile siku, sababu hakufunga ile siku. Kwa haamrishwi ajizuie kula na kunywa, kwa sababu aslan yeye ameamka asubuhi yuko katika hali ya nini? Ya haidh, si wajibu kwake kufunga siku ile. Taib, na msafiri amekula ule mchana akafika pale kwao, hatuwezi kumwambia msafiri sasa jizuie alafu hutolipa hii siku, la, atailipa ile siku. Lakini hapa tuzungumzia masala ya yule ambaye ameingiliwa na Ramadhani akiwa hajui, akala asubuhi kisha akaambiwa mwezi ulionekana. Hapa atajizuia huyo, sababu alikuwa hajui. Atajizuia bakia ule mchana kisha hailipi ile siku, kwa sababu ule wajibu hakujua mpaka pale alipoambiwa. Nafikiri naeleweka. Wale wengine walikuwa wajua kuwa wao wala mchana ule. Mnafahamu, naona tofauti hao wawili, kuna tofauti hapo. Yule mwenye haidh alikuwa yajijua yuwala mchana ule, pengine labda akatahirika alasiri mfano. Huwezi kumwambia sasa jizuia alasiri mpaka magharibi kisha usilipe ile siku. Huyu atailipa ile siku. Sio, inaeleweka? Hii hukumu ninayoitaja mimi aliyoeleza Ibn Hazm rahimahullah ta'ala ni kwa yule ambaye hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani ila mpaka katikati ya nini? Katikati ya mchana au katika hali ya ule mchana kuendelea. Wallahu a'lam. طيب، ويدخل تحت هذه المسألة أحوال. Kuna ahwal ambazo zaingia chini ya masala ya kwanza, man sara ahlan lilwujubi fi athna'i al-yawm, yule ambaye amekuwa katika wale waliowajibishiwa kufunga katikati ya siku, bi an tahaqqaqat fihi ash-shurut. Kwa mfano yale masharti tuliyotaja ya kuwajibikiwa mtu kufunga yamepatikana kwa mtu yule. Kwa mfano, ka an yuslima al-kafir, kafiri akasilimu. Kafiri akisilimu ishawajibika kwake kufanya nini? Kufunga. Taib, amesilimu katikati ya mchana, huyo ingia katika hii hukumu. Au yablugha as-saghir, kwa mfano mtoto mdogo abaleghe katikati ya mchana. Au yaqila al-majnun, au mwendawazimu akapata akili timamu katikati ya mchana. Nasema hao waingia katika haya masala. Kadhalika man zala anhu sababu tarakhus, yule ambaye imemuondokea yeye sababu ya kuruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, pia ataingia katika hukumu ya kuwajibika kufanya nini? Kujizuia. Kalmusafir yasilu ila baladihi, kwa mfano msafiri amefika kwao, akifika kwao khalas, ile sababu ya kujuzu kula mchana wa Ramadhani ishaondoka, ambao ni safari, sasa ni muqimu, atajizuia. Thalithan, man irtafa'a anhu almani' min as-sawm wa hiya al-ha'id wan-nufasa tathurani, yule ambaye imemuondokea yeye au kimemuondokea kile kizuizi kinachomzuia kufunga, kama mwanamke akiwa katika ada ya mwezi au damu ya uzazi akitahirika katikati ya mchana, au wote waingie hapa. Tayib, Kuna riwaya nyingine ya madhhab ya Hanabila katika masala haya tuliyotaja hapa, riwaya thania fi almadhhab, anna man zala anhu almani', yule ambaye kile kizuizi kimemwondokea kinachomzuia yeye kufunga, mithlu almusafir yasilu albalad, kwa mfano msafiri amefika kwao, au alhaid tathur, au mwanamke aliye katika haidha katahirika katikati ya mchana, fa innahu la yajibu alayhim al-imsak wa innama al-qada faqat. Na ndio masala ambayo mmeyataja hapo nyuma, haiwajibiki kwa wao kujizuia, bali watailipa tu ile siku. Na hii kauli wallahu a'lam ndiyo yenye nguvu. Kwa nini? Wasema li'annahu hirmanun biduni dalil, toharamishia kula na kunywa bila ya nini? Bila dalil, tayari yashakula mchana ule. ولأن النهار في حقهم غير محترم فقد جاز لهم الفطر أوله. Sababu mchana kwa wao si mchana ambao unaheshimika kama yule aliye katika hali ya nini ya iqama, ambaye si msafiri, ama aliye katika tahara katika wanawake, bali yeye tangu na mwanzo ishajuzu kwake kufanya nini? Kula. Kwa hiyo huyu haamrishwi kujizuia katika kauli sahihi. Na hii ni riwaya nyingine katika madhhabi ya Hanabila, wa huwa ikhtiyar الشيخ Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na ndio chaguo la Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, na hii ndio kauli ambayo mmeitaja akainusuru Ibn Hazm rahmatullah ta'ala alayhi. Kumalizia sema waman aftara likibarin au maradhin la yurja bur'uhu at'ama likulli yawmin miskinan. Tumezungumzia kabla ya hapa alhukmu law sara ahlan liwujubi as-sawm fi athna'i an-nahar. Hii tuliyotaja sasa hivi ni hukumu ya yule ambaye amekuwa ni katika wale waliowajibishiwa kufunga katikati ya mchana. Sasa hivi tuzungumzia hukmu al-ajiz an as-siyam likibarin au maradhin, hukumu ya yule anayeshindwa kufunga ima kwa utu uzima sana, ukongwe, au kwa sababu ya maradhi ambayo hawezi kufunga kwa maradhi hayo. Yajuzu lilajizi an siyami an yuftira, yajuzu kwa yule anayeshindwa kufunga kabisa ale mchana wa Ramadhani. Kwa ikiwa udhuru wake, fa in kana udhruhu daiman kalkabir alladhi adrakahu alharam, kama mfano mtu mzima amedirikiwa na ukongwe, utu uzima sana, au almaridhu maradan yara at-tabibu anna al-bur'a minhu ghayr marju, au akapatwa maradhi ambayo madaktari waona maradhi kama haya hayatarajiwi kuwa mtu atapona, ni maradhi yajulikana ni ya kuendelea. وكان الصيام مضرا به أو شاقا عليه مشقة شديدة, ikawa somo ni madhara kwake au yamletea mashaka makubwa, matatizo na madhara. Saqata as-siyamu anhu, mtu kama huyu uwajibu wa kufunga utaanguka kwake, hawajibishiwi kufunga. Wa at'ama an kulli yawmin miskinan, lakini atalisha maskini katika kila siku moja. Tumetaja hadithi ya nani au athari ya nani? Ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Mmenielewa vizuri? Kwa tukizungumzia Ramadhani tumetaja huko nyuma shurut wujub siyamihi, masharti ya kuwajibika kufunga mwezi wa Ramadhani, tukataja Islam wa taklif wal qudra, na tukazungumzia pia au haya leo ambayo tumeyazungumzia hapa. Tumezungumzia kwa lipi huthubutu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, tukazungumzia hukumu lau kama mwezi utaonekana katika mchana, kisha tukazungumzia hukumu lau kama mtu atakuwa ni katika wale wanaowajibikiwa kufunga katikati ya mchana wa Ramadhani atafanya nini? Kisha tukamalizia na hukumu al-ajiz an siyam likibarin au maradhin, hukumu yule anayeshindwa kufunga imma kwa sababu ya utu uzima Ama kwa sababu ya maradhi. Haya ndiyo masaili ambayo leo tumeyazungumzia, walillahi alhamdu wal minna. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح النية والذرية والعمل، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.